Wayurikum ayatihi, na anakuonesheni aya zake Mwenyezi Mungu, kwa maana ya alama. Tumesema neno aya linakuja kwa maana ya aya za Qur'ani na linakuja kwa maana ya ishara na alama mbalimbali alizoziweka Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira. Kwa hivyo usiku na mchana nao ni alama. Alama, aya ni kile kitu ambacho ukikitizama we kwa kutafakari kitakujulisha uwezo wa Mwenyezi Mungu na aliyoyafanya. Sisi tunasoma aya zilizoandikwa tu, hatusomi aya zilizowekwa katika maumbile, ambayo ni sehemu kubwa sana ya kujenga akili ya kidini, lakini tumepuuza. Wayurikum ayatihi, na anakuonesheni alama zake. Fa aya ayati llahi, basi ipi katika alama za Mwenyezi Mungu tunkiruna, mnakanusha? Iko wapi mnayokanusha kuwa hakufanya yeye, mmefanya nyinyi? Si kweli. Ipi? Ipi? So Nabii Ibrahim kamshinda Namrudh alipomwambia inna Allaha yati bishamsi min almashriqi fati biha min almaghribi fabuhita alladhi kafar. Kaambia Mwenyezi Mungu analileta jua siku zote mashariki linazama magharibi. Kama wewe una uwezo fanya kinyume chake. Siku moja tu nitolee mie jua magharibi lende mashariki. Siku moja tu, asubuhi moja tu fanya hivyo basi mimi nitakufuata. Wapi? Akashindwa, akabwagwa kwa hoja hiyo, akakasirika. Sasa ziko alama kaziweka Mwenyezi Mungu zinaonyesha wazi kwa mfanyaji wa mambo hayo ni yeye tu, hakuna mwingine. Na kila mtu kazikuta na anaondoka kaziacha, zinaendelea tu continuous, hatujui lini zitakwisha mpaka atakapotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lazima zitakwisha kama alivyosema, siku atakayotaka. Sasa basi, idha shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa kunjwa, tumemaliza kazi. Sasa haya yanatakiwa tuyatizame ili tuzingatie. Fa aya ayati, basi ipi katika alama za Mwenyezi Mungu Allahi tunkiruna, mnazozikanusha? Hakuna. Afalam yasiru fil ardi, je, basi hawajatembea katika dunia hawa? Wamebaki hapo hapo vijijini walimozaliwa, hawajatoka hawa. Na inaonekana wazi kwamba kutoka katika dunia na kutembea kunasaidia kuongeza maarifa kuliko mtu akibaki pale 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 anafinyika. Whichever goes around comes around. Chochote kinachokuja kwa mzunguko, kinachotoka kwa mzunguko, kinakwenda kwa mzunguko, kinarudi tena kwa mzunguko hapo hapo. Goes around comes around, goes around comes around, yale kwa yale, hana jingine. Akitoka asubuhi kijiwe cha kahawa, akirudi kijiwe cha kahawa, akitoka kibandani kaingia msikitini kama ndo kaenda kuswali, au kaingia gengeni karudi, kaenda shamba kama anakwenda kulima ukuvua karudi, mazingira ni hayo hayo tu. Akipata kutoka kidogo inasaidia. Kama alivyosema Imam Shafi, safir fa fi safari khamsu fawaidi. Kisema safiri, kwenye kusafiri kuna faida tano kaziona yeye. Wengine wameziona zaidi ya hizo, yeye tano akazitaja. Safiri, toka kidogo. Ndio maana wakati mwingine tunasema haya makundi yetu ya Kiislamu, kila kundi lina faida yake, haifai kuyadharau dharau. Kundi la tablighi, moja faida zake ni kutoka. Ukiingia kwenye mambo ya tablighi hubaki hapo hapo, lazima utatoka tu, na hiyo ni faida ambayo ipo. Afalam yasiru fil ardhi fayandhuru. Sasa tena wewe unakuja na misimamo yako, kila anayefanya kazi ya dini hafai, unaofaa wewe tu. Sisemi kama tukubaliane na kila kundi katika kila jambo, lakini hatuwezi kukataa mazuri yanayofanywa na makundi mbalimbali ya Kiislamu. Lililo zuri lazima tukubali kwa hili ni zuri. Na sisi wanazuoni wakati mwingine hatutoki, mtu anabaki hapo hapo, na yeye ni shekhe mzima, hajatoka hata siku moja kwa ajili ya dini. Sasa tablighi faida zake inakutoa kwa ajili ya dini, si kwa ajili ya jambo jingine lolote. Hiyo ni moja katika faida, na unajifunza vile vile katika kule kutoka, na unayaona mambo. Na kuna mwingine anasema, hili mimi nilikuwa nimelipuuza, kumbe lina uzito wake. Hili kumbe nilikuwa sijalizingatia. Unatanabai vile vile na elimu yako yote, usidharau. Asa anasema afalam yasiru fil ardi, je, basi hawajatembea katika dunia? Fayandhuru, basi wakatizama. Maana sasa si utoke tu, utoke na utizame ili upate mazingatio. Tulikwenda sehemu moja Tukakuta kisima kina maji ya moto yanapwaga sehemu za Utete, Lindi huko, yanachemka kabisa. Yani sikuamini mimi, yani ni volcano pale pale, pana mwamba una volcano pale. Kimepelekwa kidoo na kamba, kimekuja maji yanapwaga, yani utie majani tu chai hiyo hapo. Kisima cha maji ya moto. Nikaja nikakuta tena Kondoa, tena Kondoa mjini kipo kisima cha maji ya moto, sijui sehemu gani kule Bolisa, sijui wapi, kwa sehemu moja kuna kisima pia cha maji ya moto yanapwaga hasa. Serikali wameamua kuvijengea kwa sababu ile hatari ya watu linaweza katokea mtu akasukumwa akafanyaje, yakawa mashaka mengine. Maana asukumwa kisima cha kawaida itakuwa kazi ni kuogelea, lakini sasa huyu kazi kwamba umuokoe kwa sababu anaungua. Sasa ukitoka ukatembea unayaona mengi. Kimweleza mtu kama kuna kisima cha maji ya moto hawezi kuamini. Pemba sehemu moja Mkanyageni huko kuna kisima, mara maji chumvi, mara maji matamu, maatali, maji ya chumvi mara maji matamu. Nimekwenda mwenyewe kukiona, nikabidi niwaulize wale wataalamu wa mambo ya ardhi na maji, hii inakuwa vipi? Wakaniambia kuna mwamba umepita baharini, yale maji yanapita kwenye ule mwamba, lakini ule mwamba umetoboka. Sasa maji yanapojaa yanaingia mpaka kwenye ile tobo la ule mwamba, kwa hivyo yanaingiza maji ya chumvi. Kwa hivyo yanapokuja huku yanapata chumvi kidogo kutokana na kuchanganyika. Tunachota maji yakikupwa, ule mwamba unakuwa wazi, hayaingii yale maji ya chumvi. Na haya yaliokuwa yashachanganya chumvi, tukichota sasa tukamaliza, yanabaki matamu. Tunapata matamu kipindi ambacho maji yamekupwa, ule mwamba hujafunikwa. Ukifunikwa mwamba, hapa pana chumvi. Wa bi'rin mu'attalin wa qasrin mashid. Lakini ukitembea sasa ndo unayaona. Kama hukutembea umebaki hapo hapo, huwezi kuyaona. Afalam yasiru fil ardi fayandhuru, basi je, hawajatembea katika dunia wakaona kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatu, hatma au mwisho, alladhina min qablihim, ya wale waliokuwa kabla yao. Aqiba ni mwisho, hatma. Hawajatembea katika ardhi wakaona mwisho ulikuwa vipi, mwisho wa wale waliokuwa kabla yao. Waliowapinga mitume hatma yao ilikuwa nini? Waliopinga amri za Mwenyezi Mungu hatma yao ilikuwa nini? Tembeni. Na huu ndo utalii wa Kiislamu. Mtu anakuwa tajiri Muislamu, siku za likizo anakwenda kutembea Ulaya, anakwenda South Africa, anakwenda Japan. Hatukatai, sawa, lakini ndio maisha yote? Basi hata mwaka mmoja hivi useme nakwenda kutembelea Misri, nikaone piramidi na makaburi ya Firauni, nikaone pale ambapo bahari iliachana Firauni akazama, nikaone hiki, nikaone hiki, nikaone hiki, kinisaidie katika imani yangu. Nende Dead Sea kule kwenye bahari nyeusi walikozamishwa watu, walikoangamizwa watu. Nende katika miji ya Sodoma na Gomora walipowashiwa kibiriti cha moto watu wa kaumu Lutu, nikaone mambo. Atakwenda Ulaya, atakwenda museum akaangalia mambo ya wafalme wazungu waliotawala nini, yale atafanya. Lakini haya ya historia ya dini yake hana haja nayo. Hata mwaka mmoja kwenye maisha atakwambia bwana, nimesafiri mimi sana zaidi miaka 20 na kila mwaka mimi miezi miwili natoka na kwenda nchi mbalimbali. Ehe, nitajie orodha hicho ndio kwenda, atakutajia hakuna hata moja iliyokuwa kenda katika ile ibra ya kidini, hata moja mna. Sikwambii humu ndani tu. Aweza kukutajia mimi nimefika katika kaburi la King George the Second, nimefika kwenye kaburi lake. Nauliza, Sheikh Suleiman Alawi kaburi lake hapo umeliona? Kwani liko wapi? Liko wapi? Anazungusha kichwa. Anataja habari za King George. Hapa pana mashaka wakubwa wakubwa wamezikwa makaburi yake, hajafika, kenda kaburi la King George. Bado tuna mashaka kweli. Na halafu wengine ni viongozi kabisa. Wakitaka kura wanajaa misikitini.
Ombe kura. Lakini wao wakipata pesa wanakwenda kutembelea makaburi ya wafalme wa kizungu. Haikai vizuri kwenye Mkamandume ulifika. Angalau kule Pujini Mkamandume ulifika. Kwani iko wapi wa Mkamandume? Hajui. Utalii wa ndani hatuuendekezi, tunaendekeza utalii wa nje. Halafu walioko nje ndio wanakuja kwetu sasa. Tunaona watu tunawashangaa. Wanakuja kufanya nini huko hawa? Hatuvijui vile vinavyowavutia. Nilitaka siku moja mashehe wachukuane, watafute mfadhili mmoja na gari na nini, hii Zanzibar tuanze kutembelea tu makaburi ya mashehe wakubwa kubwa. Sheikh Fatawi Makunduchi, umenifahamu? Sheikh Suleiman Alawi Maji Mekundu Fujoni, mashehe wakubwa kubwa tu, wakina Ahmed Mansab hapo ukutani Mkunazini. Mnakwenda kwa mashehe wakubwa tu waliozikwa, mnatembea mnaangalia. Haya, sisi tukaambiwa tunaanzisha bid'a, tunatanabaisha watu tu. Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qabli, kanu walikuwa akthara minhum, wengi kuliko wao, wa ashadda quwwat, na wingi wa nguvu. Walikuwa wengi kuliko wao na wingi wa nguvu katika mapambano. Walikuwa na jeshi kubwa na walikuwa na nguvu kubwa sana ukilinganisha na mitume waliopambana nao. Mitume walikuwa dhaifu sana. Sasa Nabii Musa alikuwa dhaifu kweli na watu wake. Watu wake hawawezi kupigana chochote. Alipoambia Nabii Musa ingieni katika ule mji ule, akasema inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Nabii Musa alipata watu washenzi kweli, wafuasi wake. Akaambia bwana ingieni katika ule mji, wakasema inna fiha qauman jabbarina, katika mji huo bwana kuna watu watemi na sisi hatutauingia maadamu fiha, muda ambao kwamba watemi hao wamo humo, si hatuendi. Fadhhab anta wa rabbuka, nenda wewe na huyo Mungu wako, faqatila, mkapigane huko, inna hahuna qaidun, sisi tumekaa kitako hapa tunaangalia mapambano. Mkishinda tutakuja, mkishindwa tunakuacheni. Kama mashabiki wa mpira ni 11 ingieni uwanjani, sisi tumekaa juu tunatazama, mkishinda tutashangilia, mkishindwa tutakuzomeni. Watu wa Nabii Musa walikuwa namna hiyo. Sasa we urudi, ndio maana nasema sisi watu wa dawa wakati mwingine misukosuko ukipata hii vumilia tu. Sisi tunazungumza, tunafundisha, anatokea mtu hana hoja anasema tunafanya raddi, tunamjibu Sheikh Msabbah tunafanya raddi. Yeye hafundishi kitu, kazi yake useme wewe, halafu yeye anasema anafanya nini? Anafanya raddi. Ndio watu wetu hawa. Kaeni mfundishe watu, somesheni, fanyeni kazi ya kusomesha watu, sio kutafuta ubishi tu katika kila hoja, nyie ni ubishi tu, ubishi tu. Na si wala hatutakuingieni kwenye ubishi, wala sisi tutaendelea kufundisha tu. Mmekuwa kama hawa kaumu Musa, kila kitu ubishi, kila kitu ubishi. Sasa ikiwa Nabii Musa akaambiwa na watu wake, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tumekaa kitako hapa. Nabii wanamwambia hivyo. Sasa mimi nikiambiwa, nikifanywa radi mimi nikasirike kwa sababu gani? Ni vitu vya kawaida tunaviona, ndio mambo yanawakuta watu wote wanaofanya kazi ya dawa. Yamewakuta manabii na sisi tunafanya kazi kama zao, yatatukuta tu. Tumefahamiana? Wala hakuna haja ya kupaniki, ni kuendelea tu na kazi basi. Hayo lazima yatajitokeza. Ndio dunia ya leo ilivyokaa, imekaa katika mkao huo, twende tu mbele kwa mbele, wache waisome namba, sisi tunasonga mbele tu. Haya basi, wa atharan fil ardhi, na kuathiriana na hii ardhi, manake kuifanyia mambo hii ardhi, kuiathiri, kujenga, hata kubomoa ni kuathiri, manake kuacha athari tu katika dunia hii. Na kuacha athari manake nini? Kwani mkichimba udongo mwisho si mtasababisha shimo, mwisho litakuwa bwawa, ndio mmeleta athari. Lakini mkijenga vile vile mmeathiri. Sasa ziko athari positive zinaleta faida na ziko athari negative zinaleta hasara.
Zote ni athari. Sasa vizuri kuacha athari njema, sio athari mbaya. Na ile mbaya ikiwa hapana budi lazima uifanye kwa ajili ya kufanya jema, basi itapimwa baina ya jema uliofanya na ile athari tunasema kwamba ni athari mbaya. Ndio yale ya kusema mtu ana ugonjwa wa sukari, sasa amefika mahala bora akatwe mguu ili sukari ile isiye kaambukiza mwili mzima akafa. Kwa hivyo hapa kumkata mguu itakuwa ni athari mbaya, lakini kwa faida ya athari kubwa ya kumbakisha awe hai,